Tuelekee kaunti nambari 20 ambapo shughuli ya mazishi ilisitishwa kwa muda eneo la Huruma huko Mwea, kaunti ya Kirinyaga, baada ya nyuki kuvamia waombolezaji muda mfupi tu baada ya mwili wa mama wa umri wa miaka 70 kufikishwa katika kaburi. Watu 20 kati ya waliouawa na nyuki hao walipelekwa hospitalini kwa matibabu.
Today we have been able to receive patients who came with allergic reaction secondary to bee sting. They were from a nearby barrio. They were about 22 in numbers, but we have been able to manage the situation.
Tulikuwa tumeleta our neighbors Mr. and Mrs. Duguto. Mrs. Duguto ni dadake alikuwa tunakuja kupumzisha hii side, na wakati tulikuwa tunaendelea kuweka mchanga kwa shimo, nyuki zikatokea all of a sudden. Wengine wakatoroka wakaingia kwa choo, wengine wakaenda kwa bathroom, wengine wakaingia kwa kitchen na wengine kwa nyumba kubwa, na wengine, kila mtu alikuwa anatafuta kujiokoa. Hata ukijifunika zinakukuta pale, zinaendelea kukusaburia. So wenye hawakupata mahali safe wamesabuliwa vibaya, wengine wamezirai, lakini nashukuru wanaendelea kutibiwa hapa.
Nimepigia watu wengi sana wa kutuokoa, nikapigia watu wa bodaboda, nikapigia Joram, nikapigia mkubwa, akakuja akatuma watu wa pikipiki, wakakuja na mafuta ya taa na petroli na migurudumu, wakachoma hizo nyuki ndio zikaenda.